Lazima upite katika nyanja nyingine ili upate kujua. Siku nyingine ile talent yako inaweza isikutoe tu kwa sababu unatembelea, unaangalia kwengine. Amesema Mr. Faruk kuna watu hawaingii zifu, na sote hapa ni watu wa mbali ambao wanaingia na haulipii, ni bure. Sasa tunatakiwa tuwe busy katika kufuatilia kile ambacho tunachokifanya. Katika mafanikio yetu, kitu cha kwanza tunatakiwa kujitambua. Kujitambua na kuitambua tasnia nzima ya sanaa. Kujitambua wewe kwanza ndio hiyo tunaosema, je, wewe ni nani? Unataka kwenda wapi na unataka kufanya nini? Ujitambue wewe mwenyewe. Wengine tunafanya shughuli lakini hatujitambui. Kujitambua ina maana ya kwamba umejivalisha ule uhusika tayari wewe ni nani. Ina maana uko tayari kupambana na chochote ufikie malengo yako ya juu unachokifanya. Wengine tukipata changamoto ndogo tu tunaacha, huko hakunifai, bora nitafute chengine. Hakuna straightforward road. Hiyo hakuna. Kwamba we utoke uende moja kwa moja ufike usikutane hata na mtu kukupiga kikumbo njiani, hicho hakuna. Lazima humo ndani ya nyumba tunapigana vikumbo, nyumba yetu wenyewe. Unapita katokea mwenzako mmegongana. Ina maana ile ndiyo inaitwa kujitambua. Kitu chengine, utayari. Tuna wengine humu wanaingia kwenye tasnia fulani, lakini tu kwa sababu ya kumuona mtu kaingia na mimi niingie, hayuko tayari, lakini kavutwa tu na mtu. Pale huwezi kufanya vizuri kwa sababu sio kitu ambacho umekiamua wewe mwenyewe kukifanya. Ina maana uwe tayari. Hoja nyingine, umoja na ushirikiano. Umoja na ushirikiano. Tunaweza tukawa tuna umoja lakini hatuna ushirikiano. Umoja ni kwamba sote ni wasanii au sote ni kitu fulani tunafanya pamoja, ule ndio umoja. Lakini je, tunashirikiana vipi kumuona mwenzetu anaanguka, hafiki? Tunamnyanyua vipi? Tunamuonesha vipi njia yule ambaye tunamuona anapotea? Katika kila kitu kina maadili yake. Ukiwa msanii kuna maadili ambayo hayo lazima uende nayo ili uwe msanii sahihi. Ukiwa mwalimu ni lazima wewe uwe kuna maadili ambayo unayafuata yasije yakakutoa nje ya ualimu. Ina maana ni lazima wewe uweze kuwa na ushirikiano na wenzako. Pengine kuna kitu hichi katika usanii hukijui, wenzako wakikusaidia, ule ndio ushirikiano. Na wewe unamsaidia mwenzako unapata zaidi kuliko ukikibania kile ambacho unacho. Chengine, kuamini talent yako na kuifanyia jitihada. Tuna talents lakini hatuzifanyii jitihada. Nimetoka kusema sasa hivi katika uzinduzi wa jumuiya huku ambao wanasema wanataka kukuza talents. Nikawaambia talents without hard working is nothing. Wewe una talent lakini you do nothing for your talents. Huhangaiki kuzitafuta fursa. Mr. Faruk amemaliza kila kitu. Naona hata ninachokiongea narejea mle mle. Kwamba wewe unakaa eti fursa ije, mtu aje akuoneshe channel. Tunatakiwa twende na wakati. Tukiwa wasanii, tukiwa na katika tasnia ya sanaa, tunatakiwa twende na wakati. Kama utafanya hivyo huwezi kulala wewe, utafanya kazi kila siku kwa sababu unakwenda na wakati, na wakati unabadilika kila wakati. Kila wakati una jambo lake na kila jambo lina wakati wake. Kuna jambo ukilifanya wakati fulani utaonekana wewe huko updated, up to date. Lakini pia kuna jingine ukilifanya utaonekana yes, huyu anakwenda na wakati. Sasa hebu tusomeni alama za nyakati na matendo yake na mashughuli yake yanayotokea na zile program zilizokuwemo ndani ya ile wakati uliokuwepo, ili tutumie zile kwa kutengeneza sisi kile ambacho tunachokifanya. Tusiende tu kama majongoo mpaka ujigonge. Fursa zipo nyingi, tuzitafuteni fursa. Usisubiri fursa ikufate, uifate wewe. Lakini tunatakiwa pia tusome changamoto zilizomo katika jamii yetu. Changamoto zile zile, we change them into strengths, challenges into strengths. Tunazifanya changamoto zinakuwa kama ni lesson, ni kitu cha kutufanya sisi tufanye jambo. Tusisubiri Mtu akufundishe fanya hivi, wewe utakuwa sio msanii. Ukiitwa msanii ni talented person, yaani wewe ni very talented mpaka ukawa msanii. Na msanii wewe ni kioo cha jamii. Jamii inakutizama wewe. Tukija kwenye usanii wa mavazi, jamii inakuangalia wewe wavae mavazi gani kwa wakati gani, ni wewe. Msanii mwigizaji, jamii inakutizama wewe, nini unakifanya na wao wafuate. Lakini tusisahau maadili. Maadili ndiyo kila kitu. Wakati mwingine tutasema kuna kazi zetu nyingine hazitoki, hazifiki mbali, ni kwamba pia maadili yetu hatuyafuati. Unakuta mtu anafanya kitu ambacho hata baba na mtoto hawezi kukiangalia. Hicho kidogo nacho kinarejesha nyuma. Kwa hiyo tuangalie jamii gani tulokuwepo na tulenge ninachokifanya namfanyia jamii gani. Kazi yangu naifanya kwa ajili ya kutarget nani? Namtarget nani? Kama namtarget mkulima, ina maana nizungumzie vitu ambavyo vinamnufaisha mkulima. Kama nataka kukuza utamaduni, basi ile kazi nitakayoifanya niifanye iwe inakwenda kukuza utamaduni. Sio wewe unakuja hapa unasema unatoa kazi ambayo inataka kukuza utamaduni, lakini ulichokivaa hakiendani. Mr. Faruki, nimekwambia nikamaliza kila kitu. Anakwambia unakaa kwenye nyumba ya makuti lakini una makuche, una manini, umetoa wapi? Unatangaza nini pale? Eti unatangaza umaskini kwamba hii nchi inasumbuliwa na umaskini. Wewe umevaa nini? Una simu ya macho matatu 16. Umevaa kiatu ambacho hatujawahi kukiona sisi hapa. Gharama zake kama Medimedi alivyosema ni kubwa, alafu unaniambia eti unaonesha jamii, unatangaza jamii yenye umaskini. Ni kosa. Ukiwa msanii, soma mazingira.
Mimi naitwa Faruk Abdillah, ni mzaliwa Unguja, nimeishi nje sana, nimerejea nyumbani kwa kuhamasisha au kujenga sanaa za vijana. Nafikiri kama kutambua sanaa kitu gani na kuhamasisha wale wanaohusika sanaa. Maanake hata kama mwandishi wa habari umehusika katika sanaa, sio kama yule mtu anaoimba tu anaoigiza, wafahamu sanaa kitu gani. Na nafikiri watu wengi hawafahamu kuwa sanaa ni kazi ngumu. Kama mwandishi wa nyimbo unakaa siku nyingine wiki nzima hulali, huli, unatunga ile nyimbo, ni kazi kubwa. No, lakini wakati mwingine inashangaza, je, hapa watu wanafanya sanaa kwa sababu ya umaarufu au kwa sababu ya kipato au kuelimisha jamii? Lazima tujue lengo gani tunafanya hii sanaa. Unaona, kama nataka umaarufu au nataka kipato au nataka kuelimisha jamii yangu, sanaa kitu gani? Hiyo muhimu. Mimi si sana kutizama filamu za hapa kwa sababu naona hazinipi hamasa, msisimuo, naona mambo chungu zima wanafanya wrong. Hivi karibuni nimewasha tu filamu, naona mtu mwanamume kashika kuni anampiga mke wake. Sasa ile ni picha mbaya kutoa kwa mtoto mwanamke au kwa mtu yeyote. Ni kama mmoja katika kumdhalilisha yule mtu mzima, yule mkeo ushazaa naye, unampenda, kwa nini unampiga fimbo? Kwa hivyo kuna sanaa fulani mimi sizipendi wala sikubaliani nazo. Sanaa tuna jukumu kubwa la kuelimisha, ya kufata maadili. Mimi sanaa zangu za mavazi sijapata kumvalisha msichana nguo fupi au nguo ya uchi, kwa sababu ni dada zangu hawa, lazima niwawekee heshima fulani. Umeona, niwavalishe vazi linaloendana na maadili ya hapa. Kwa hivyo mambo haya yote tuna majukumu tutambue. Sababu sanaa ni kioo, mtoto mdogo akiona ile anaona na mimi kwa mtu mzima nitavaa kijiguo kifupi namna ile. No.
Kwa jina naitwa Junis Gaetan Ngimba, lakini watu wengi wananitambua kama Jugam kwa sababu ni mwandishi wa habari, lakini pia ni mwanafunzi wa habari katika chuo cha Mwenge, na nimeamua kuanzisha taasisi ya Asunta Talent Agency kwa niaba ya kunyanyua wanawake wenzangu ambao wapo vyuoni, kutoa zile talent zao ama kutoa ule ujuzi wao wa ziada ukitoa nje ya elimu ili waweze kujiinua.
Sasa mimi kama mwanamke nilikuwa na mawazo kwa sababu na mimi pia naweza kuigiza, lakini pia ni mtangazaji. Nimepitia changamoto nyingi sana katika kuonesha kipaji changu. Sasa nikaona kwamba ni changamoto gani wenzangu pia wanawake wanapitia, lakini pia ni wanafunzi. Nikaamua kuja na hii Asunta Talent Agency ambayo itawashajihisha, lakini pia kuwapa elimu wanafunzi ambao wapo vyuo na vyuo vikuu hata mashuleni katika kujitahidi na kuonesha zile sanaa zao, kwamba elimu iwe ni ziada, waweze kujiajiri wenye wao kupitia ile talent walionayo. Wanawake kwa wanaume, lakini kipaumbele changu zaidi ni wanawake. Na hata kama unavyoona katika hii warsha ya leo kuna wanawake pia na wanaume, kwa sababu hawezi kusimama mwanamke peke yake licha ya kuwa na mwanamume, na hawezi kusimama mwanamume bila ya kuwa na mwanamke. Sasa ule ushirikiano kati ya wanawake na wanaume tunaweza kufanya kitu kimoja kikubwa sana. Sasa kwa upande huo naweza kuwasupport wanawake, lakini pia wanaume wakawa nyuma yao katika kuwasupport zaidi na kuweza kufanya kitu kikubwa zaidi. Lakini wao kama wao ama wanawake waliopo mavyuoni, mimi ndo nitaweza kuwafikia na kuandaa vitu tofauti tofauti ambavyo wao watafanya, ikiwemo katika kuandaa filamu, lakini pia katika masuala ya habari ama kutengeneza maudhui, katika kuwapa elimu na vipi ambavyo wao wanaweza kujitoa na kutoa zile talenti zao. Vijana haswa wa kike na wa kiume, haswa waliopo mavyuoni, wasisubiri kwamba baada ya kumaliza chuo ndio waweze kutafuta kazi ama kuonesha vipaji vyao wakiwa mtaani. Tuanze kufanya kazi, tuanze kujituma tukiwa vyuoni, ili tukija mtaani tuwe tunajua nini cha kuanza ama tunaanzia wapi katika kufanya vile ambavyo sisi tunavitaka. Wito wangu kwa wanafunzi wenzangu, lakini pia kwa vijana, tuweze kutumia vile tulivyo navyo ili kuweza kujiajiri.
Kwa majina naitwa Hilmi Ibrahim Khamis, ni mwanafunzi wa chuo kutoka ICPS, pia ni mwanamitindo kutoka Zanzibar. Jina la sanaa natumia kama Fataki. Leo nipo hapa kwenye warsha ya kumsapoti mwenzangu kwa jina anaitwa umaarufu ni Jugam the Best. Yeye hapa amefungua taasisi yake inaitwa Asunta Talent Agency, ambayo leo ndo amekuja kuifanyia research yake hapa. Tumeitwa wasanii tofauti tofauti kwa ajili ya kuja kumsaidia kumsapoti jambo lake hili. Lengo kuu la hapa ni kuja kutoa mawazo na kuendeleza sanaa hii kwa ajili ya watu wengine kama vile wanavyuoni, watu wenye talenti zao. Lakini mimi kama mimi nimefaidika kwa sababu hapa tumekuja kutengeza mfumo ambao ndio utaleta maendeleo katika jamii yetu. Labda kwa kifupi, hapo zamani kabla sijakuwa msanii rasmi, kwa sababu mimi nimesajiliwa mwaka jana Baraza la Sanaa. Sasa kabla sijasajiliwa ilikuwa kuna vitu sivielewi, ilikuwa hatuna uelewa navyo. Lakini at least nimesajiliwa kule sasa hivi na imekuja hii Asunta, imekuja kuelezea uzuri, kuleta uchambuzi katika sanaa yetu. Ya, kwa sababu mpaka sasa hivi wana mitindo tupo Zanzibar, lakini wengi hawajulikani. Hata huko kwenye jamii yetu, kwa mfano mtu ukimwambia mimi mwana mitindo, kwanza ataanza kukuuliza mwana mitindo na msanii tofauti yake ipi? Au yani mambo sanaa bado watu hawajaelewa, lakini naamini kwa hii Asunta Agency ileta mwelekeo mkubwa katika jamii na kuzindua akili za watu, kwa sababu watu wengi hapa Zanzibar sanaa imechukulia kama ni burudani, ambacho kitu anafeli sana, na tuna mila potofu kwamba sanaa imechukuliwa kama ni uhuni, wakati sanaa ni ajira. Nadhani tumesikia mule ndani kwamba 2004 ilifanyika fashion show, mtoto mdogo amelipwa 500,000, mtoto mdogo tena 2004. Sasa sikwambii kwamba hii 25 mtu mkubwa afanye kazi afu akose ile hela ambao wamelipwa wale watoto waliopita 2004. Yaani tunahitaji maendeleo makubwa zaidi kuliko ambao iliyofanyika.